Hizi tumepokea taarifa mbaya ya kuondokewa na mwenzetu Mheshimiwa Waziri William Lukuvi amefariki asubuhi hii ghafla. Jana nimeongea naye tukiwa tunapanga mkutano wa wakuu wa mikoa leo. Tukapanga nitamaliza tukio la leo hapa niende kuongea na wakuu wa mikoa, na yeye ndo waziri anayesimamia uratibu. Asubuhi sana nikaambiwa Mheshimiwa Lukuvi amejisikia sikia vibaya, lakini tumempeleka hospitali, ni light touch. Nafika hapa naambiwa hali ilibadilika zaidi, ameaga dunia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo, mambo ya uzima, mambo ya kuishi ni mambo ambayo yako nje ya mipaka ya binadamu, yako nje ya uwezo wetu. Imetokea. Ni waombe tusimame kwa ukimya kwa dakika moja tumkumbuke. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Tukae. Kwa hiyo poleni, na tungetamani tuwe nanyi kwenye ratiba hapa kama ambavyo taratibu huwa zinakuwa, tunatamani kusikia mada moja wapo ama summary ya mada moja wapo, lakini tutaomba mridhie tusifanye hiyo, mturuhusu tutoke ili tuende kushughulikia jambo la mwenzetu. Imekuwa ya kushtukiza na mimi binafsi na niumiza sana kwa sababu amekuwa waziri ndani ya ofisi ya waziri mkuu, na kama ninavyowaambia tulikuwa tuna ratibu naye kikao cha leo like that. Kwa hiyo poleni, nimalizie tu kwa kutamka kwamba mkutano wa 110 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma unaofanyika jijini Arusha sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Najua umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata furniture bora za ofisini. Basi karibu Owiso Furnitures TZ. Sisi ni wauzaji wa furniture za maofisini za aina zote zenye ubora wa hali ya juu na muonekano wa kisasa. Tunauza bidhaa mbalimbali, mfano meza mbalimbali za ofisini, executive tables, headrest chairs na office visitors chairs. Lakini pia tunauza viti vya leza vyenye uimara pamoja na locker cabinets za kuhifadhia nyaraka zako. Na zaidi ya yote tunafanya design ya office kulingana na mahitaji yako. Haijalishi uko mkoa gani, tunatuma furniture mikoa yote Tanzania. Tunapatikana Morocco Mataa, kama unaelekea Shoppers Plaza. Karibuni sana. Wasiliana nasi kupitia 0752 09 09 62.